Tunazungumza michezo, hii ni Mpenja TV, jina langu ni Teddy Tino. Siku hii ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na afisa habari wa klabu ya Pamba Jiji Football Club kutokea kule jijini Mwanza. Wako hapa Dar es Salaam, ambako baadaye watakuwa na mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Azam FC wana lambalamba. Huyu ni Moses William, nataka tukazungumze naye. Ligi anaionaje? Mechi ya leo wanaiendeaje? Karibu sana bwana, uhali gani?
Mshukuru Mungu, utulii na wewe.
Nakwambia mimi si kama nanili tu Mendes.
Bana Baraka, sauti ya radi. Teddy atulie sasa hapa. Hakikisha Teddy anatulia.
Shida huu risi niliupokea kutoka kwa Mendes.
Kwa kweli, yani hivi saizi Mendes amekaa kaa kidogo sasa.
Umeelewa? Ametulia, Juma ametulia pale.
Kweli kweli.
Ametulia. Na mimi nitatulia tu.
Bana Juma hayo tunakushukuru kwa kutuletea Teddy mjini.
Bwana, karibuni mjini. Najua mjini hapa mpo muda muda kidogo hapa.
Ya, asante tumefika. Tumefika na ofisini kwako nimefika.
Asante sana. Umetia baraka.
Ya muhimu sana. Popote ambapo unaenda mimi nipo na wewe.
Nafahamu hujai kuniangusha.
Popote ambapo unaenda, yani hata kama ndo mnaanza, mimi ndo nitakuwa viewers wa kwanza.
Asante sana. Bwana Moze, leo mna kibarua na Azam FC wana lambalamba. Wametoka kupoteza mechi yao iliyopita dhidi ya TRA na nyinyi mmetoka kupata sare mechi yenu iliyopita. Siku ya leo mnakutana pale. Rekodi yenu haitishi sana. Ni rekodi ambayo inaonyesha kwamba yeyote anaweza kafunga mwenzake au mechi kamalizika sare. Mnaiendeaje hii mechi?
Na kuweka sawa, leo tunakwenda kucheza mchezo wa 4 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Azam dhidi ya Pamba ama Pamba dhidi ya Azam.
Na Azam. Azam.
Mechi zote hizo tatu ambazo zimepita za kwanza, neno ushindi kwao hawalijui dhidi yetu. Kwa hiyo kwenye hizo mechi tatu wamepambana sare mara mbili.
Sare mbili,
Wamepambana. Yaani elewa hizo sare wamepambana. Nitakukumbusha mechi ya kwanza tulicheza msimu jana hapa Chamazi. Mechi ikaisha 0-0, ila waandishi waliondoka na bao moja wakaenda nalo.
sare sifuri.
Kama umesahau nenda kaiangalie tena ile unakumbuka.
Nakumbuka ndio.
Nashukuru. Mechi ya pili tumecheza CCM Kirumba, mechi ya mwisho sasa kabla ya mechi ya hii.
Kirumba pale. Kupata ushindi
Walikuwa washachukua chuma mbili, wamefanya fanya mambo ya kimjini mjini, wakarudisha chuma mbili, mechi ikaisha 2-2.
2-2.
Leo sasa ndo siku wanatakiwa watuambie ile sare, yani yale magoli yetu mawili waliyarudishaje pale CCM Kirumba. Leo ndo akatujibu pale Chamazi. Kwa wanajua kwamba umeona kama wanaongea ongea, wanajua.
Lakini hali yao sio nzuri, wana haki pia kunyamaza. Wametoka kwenye kupitia kipindi kigumu.
Hamna cha sasa kipindi kazi lazima ziendelee.
Zaka ametoka kucheza na TRA kule, sasa hivi ipo kimya tu. Nimeona lakini andiko lake.
Sasa umeona basi
Ujumbe umeupokea.
mimi na shida, mimi na shida, wala sina shida. Na leo nimeona pale ameandika vizuri tu, safi. Tutakutana.
Ameshusha andiko kama kawaida yake.
Kaweka pale mpaka akasema endapo Pamba isiposhuka daraja msimu ujao itaenjoy kuja Chamazi.
Mko nafasi ya 8 fulani ni 8.
Sasa ndo ujiulize sasa wewe, kila kaandika soma kama hujasoma.
Nimesoma
Sasa imagine. Kwa hiyo kwa sababu kwa hekima umri alionao sio vizuri na mimi kwanza kumwambia sasa wewe mzee unaenda unaanza kuzeeka vibaya, siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaheshimiana, tuendelee kuheshimiana.
alama mlizonazo, lakini lolote linaweza likatokea bwana.
Kwa kulinganisha na nani?
Huku chini mna 30.
Na nani? Sisi tena. Sisi tumekwama sana. Namba 5 tumemaliza pale. Lakini bado tuna uwezo wa kumaliza ndani ya top 4 kama kila kitu kitaenda sawa sawa.
Bado uwezo upo.
Upo ambaye yuko pale, nenda pale ukaangalia anatuzidi pointi ngapi.
Mpishano wa pointi ni mdogo.
Kwa hiyo room ya kupambana ipo, lakini ni reality kwenye mpira wa miguu tuna uwezo wa kupambana na kumaliza nafasi ya 5 safe tukiwa tuko. Kwa sasa kama timu ambayo ina malengo ya kumaliza hapo ama zaidi ya hapo, mtu anaandika kwamba ipambane isishuke daraja. Kwa hiyo tunajua inawezekana na yeye nitamuuliza Mwagala Christina.
Christina mganga wake mzuri msimu huu.
Ndo kaniacha hapa nilikuwa naye hapa tumetoka hapo, tumetoka mwanangu yule, sio tunafanya kazi Kwa pamoja.
Kumbe mlikuwa wote. Na huku Tabata ndo kwake huko.
Ndo anaenda zake nyumbani. Kwa hiyo mimi nimeshuka zangu nikamwambia naenda kwa mdogo wangu hapa niweke maneno kidogo afu niende Chamazi. Kwa hiyo tunajua inawezekana sasa mzee wetu naye labda hicho ambacho kinasema kuna wachezaji wake walipewa, labda naye kimemfikia sasa. Kwa hiyo naye ndo saizi sasa vitu vinaanza kutoka taratibu.
Ameanza kuchanganya baada ya siku kama 4 kupita.
Sasa umesahau akuposti chochote, ila leo ndo ameshuka. Kwa watu wanajiuliza, hii Pamba tena ndo inaandikwa kushuka daraja. Sasa mzee kashaandika, tunafanyaje tena? Kwa hiyo inawezekana vitu walivyopewa wale wachezaji wake, labda Tina alimwekea na Zaka.
Christina mbaya.
Yani hapa yani Tina nataka nimuulize. Na hapa yani mimi nitamuuliza tu hata kama sio hapa, inawezekana.
Mbinu gani?
Yani saizi mzee ndo anatoka timu ambayo watu wanaiogopa, wewe unawaza eti kama itakuwepo msimu, kama haitashuka daraja.
Yeah.
Yani haya, sawa sawa.
Chamazi tutakutana pale. Dakika 90 zitaamua.
Wala sisi hatuna neno, hatuna neno, tunaiheshimu Azam Football Club, tunamheshimu kocha wao Florent Ibenge, lakini anaenda kukutana na Francis Baraza. Na sisi Pamba Jiji msimu huu tuna bahati. Kuna timu zina wasimamizi wa mazoezi, kuna timu zina wahamasishaji, lakini Pamba Jiji tuna mwalimu wa mpira.
Unamaanisha kuna timu hazina makocha?
Wewe sasa ndio utasema kocha yuko Pamba Jiji Football Club. Nimekwambia kuna timu zina wahamasishaji na kuna timu zina wasimamizi wa mazoezi. Hao ni walimu watatu tofauti, Ted, usichanganye.
Kuna timu ndo zina makocha sasa.
Yaani usichanganye, hao ni aina tatu. Kwa hiyo inategemea na wewe kwenye timu yako unataka nini. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia hiyo tofauti na aina ya walimu utanielewa kwamba kwa nini nasema. Kwa hiyo sisi tunawashukuru viongozi walituletea kocha wa mpira. Tuko naye, tunatamba naye. Wanamjua.
Wanamjua vizuri.
Hamna mtu, hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Francis Baraza, hayupo.
Sio mgeni jijini.
Yoyote nenda, hayupo. Kwa hiyo sisi tuko proud na mwalimu wetu, tunaamini atatufikisha kwenye makubaliano na yale ambayo sisi tunaamini tunatamani ama tunategemea kufika.
Sawa. Bwana Moses, jana wajina wako Moses Mpunga alikuwa na raha sana. Nyinyi ni kama ndugu fulani hivi na mnadhaminiwa na kampuni moja.
Ushindi wa Jamuka ya wajana. Yani ushindi wa jana ni wa wote, ni wa Jamuka.
Kwa hiyo nyinyi ni mtu na ndugu yake.
Kapeperusha bendera.
Na Dodoma wamevunja unbeaten ya watu. Nyie leo mnakuja kukutana wana lamba lamba hapa. Furaha itaendelea.
Nataka ni yani hapa nataka ni nani nimsikilize Wajina hapa.
Moses.
Bana Wajina.
Asalamu alaikum ndugu yangu.
Wajina, niko Mpenja TV
Ndio.
nafanya interview kaka.
Nataka unataka kunifanyia interview wewe leo?
Hapana kaka, sio mimi nakufanyia, mimi ndo kaka, mimi ndo nahojiwa kaka.
Yaani hapo manake kama umeomba collab hapo.
Sawa tu vyovyote kaka, una haki ya kusema hivyo, vyovyote sawa tu.
Anatamba leo.
Kaka, niko hapa mimi ndugu yako. Mimi nimepokea.
Sasa
Kwanza ungekuwa sio ndugu yangu nisingepokea. Nilipokuwa na furaha leo, kuna watu sipokei simu zao lakini yako nimepokea.
mimi bana nimekupigia simu kukupongeza.
Nashukuru sana kaka.
Na ushindi wa jana mimi na wewe tunaufurahia kwenye maeneo mawili.
Ndio. Ndio.
Eneo la kwanza, umeheshimisha kampuni ambayo sisi tunafanyia kazi, kwa maana mimi pamoja na wewe hapa, si nyingine ni Jamukaya, umeiheshimisha.
Ndio. Uko sahihi kabisa.
Eneo lingine,
Ndio.
mimi na wewe ndo timu za majiji zinazofanya vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo tena majiji yetu umeyasimamisha vizuri tena yani.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Kaka, nisikuchoshe, una kazi nzito.
Na mimi tu niwaambie watu kwamba we kuna mtu ulimsimamisha hapo na mimi kuna mtu nimemsimamisha hapo. Kwa hiyo yani mimi na wewe tunafanana majina, tunafanana kampuni, tunafanana kampuni tunatudhamini, lakini pia tunafanana matukio makubwa makubwa kwenye mpira.
Kwisha, kwisha, kwisha. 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 Sasa
Ndio.
niombee kaka, jioni na kibarua hapa.
Kaka umeenda kaka.
Kwisha, kwisha, kwisha. Basi mimi nikutakia majukumu mema.
Kaka umeenda, wagogo na wazee wote. Leo tunafanya sherehe, tunachinja ng'ombe, nitaambia waache damu kidogo kwa ajili unajua nani na ndio.
Na mimi nikimaliza tu hapa, na mimi nikimaliza hapa natakiwa niwahi, kama ni SGR, ni ndege, vyovyote niwahi, tuje tumalizie hapo.
Ndio. Yaani haraka sana. Haraka sana.
Bana, asante sana kaka, tuko pamoja.
Tuko pamoja Mose, nashukuru.
Haya.
Bana, Wajina Waji na ameshakupa baraka bwana.
Yeah.
Uko vizuri sasa hivi kwenda Chamazi.
Kwa nimemwambia abakize bakize, kwa si wanachinja pale.
Wanachinja.
Ili nikimaliza hapa na mimi mambo yangu yakienda sawa sawa, chap niwahi.
Msho ukaupate.
Tukamalizie malizie alafu nirudi tuendelee na majukumu kama kawaida.
Kwa hiyo leo mambo yakiwa mazuri, kesho tunakuta Dodoma.
Sasa kuna nini tena?
Kusherehekea.
Ndio. Kuna nini tena? Kama watu wanatuambia tushuke daraja wakati tuko kwenye mazingira ya kupambania top 4. Kwa nini tusiende?
Ili afu ili Moze linaonekana limekuuma ili.
Wala sio siri, wala sio kupepesa. Hili limeniuma. Limeniuma.
Na kuonesha maumivu yako na ukapambane, mkapambane pale uwanjani sasa.
Nilichofanya nime screenshot tap, nimeweka kwenye group la wachezaji basi.
Wameona.
Swala la kuona kutokuona la kwao, mimi nikazima zangu data nikaendelea na mambo yangu mengine.
Ni wao wenyewe. Unatulia uchonganishi.
Yes. Iwacha waendelee huko.
Lakini ni uchonganishi.
Ni kwa wote kina John Ben na Kibinge, sijui Shasiri Naima na James Mwashinga.
Umewatumia
Sasa nini tena? Ndio tumeambiwa hivyo. Naambia jamani, ndio tunaambiwa hivi. Yaani sisi tunatakiwa tupambane tusishuke daraja.
daraja.
Sawa, hamna shida.
Sawa bwana Moze, mimi nikutakia kila la heri, najua una haraka.
Ya, lakini wakati mwingine kabla ya mechi inayofuata, hii ina umuhimu, lakini kuna mechi ina umuhimu zaidi kuliko ya hii.
Ina umuhimu zaidi. Sasa
Umesema vizuri. Yaani hii mechi na Azam ina umuhimu, lakini kuna mechi ina umuhimu kuliko hii mechi ya Azam. Na hiyo mechi ni tarehe 20.
na dua za Moze, dua zinapaswa
Tunaenda kuicheza pale KMC Complex. KMC Complex.
tuitaje dhidi ya Simba.
KMC, ruksa tu KMC. Ni KMC dhidi ya Pamba.
KMC dhidi ya Pamba, yes.
Kwa hiyo hii mechi ya leo ina umuhimu, lakini mechi ya tarehe 20 ina umuhimu zaidi.
Sasa ile sasa lakini chukuchuku chukuchuku, unajua unatakiwa kuwa na huruma.
Lakini inatokea wapi? Kuna watu wanaenda wanamshikashika wanamuacha. Yaani kama vile sasa nataka hapa Mpenja TV mje muandike rasmi chukuchuku ashuka daraja baada ya tarehe 20.
Kuwa na huruma, muone huruma. Amepoa sasa hivi.
Nani amepoa?
Chukuchuku.
Anadharau, bado anavaa miwani. Yaani timu haishindi, msemaji anavaa miwani. Wale mabosi nao kuna namna.
Nguvu ya kuvaa miwani anatolea wapi?
Anaitolea wapi? Yaani kuna watu, kuna vitu wanajiamlia tu, ndio chukuchuku. Yeye yaani timu haishindi, yeye anavaa miwani. Kwa hiyo mabosi wake anaonaje?
Ile mechi iliyopita alijaribu jaribu, lakini alijaribu, alitaka kufanya kama Moze alivyofanya jana.
Kujaribu jaribu wapi? Yeye kwa nini avae miwani timu haishindi? Miwani tunavaa sisi.
Nguvu anatolea wapi?
Wewe eti leo nimemuona eti anahojiwa.
Kajiamulia. Na jimu anaenda.
Haya sasa. Yaani I say.
Nguvu anatolea wapi?
Sawa.
Kwa hiyo tarehe 20,
Mabosi wa KMC mimi siwaambii, sina cha kuambia. Lakini chukuchuku anavaaje miwani? Timu haishindi anavaa miwani.
ila safari hii Dar es Salaam mpo sana.
Bado tupo.
Mpo.
Mimi nayo tutakutana na hiyo interview nyingine kabla hiyo mechi. Wazungu wanasema with any cost. Hapa kwenye hivi viti, andaa viti vitakuwa vitatu. Hapa mimi
Chuma utakileta?
sasa kijana wangu yule nihangaikaje? Hapa kushoto mimi, hapo atakaa kijana, wewe utakaa kati.
Afu mimi katikati.
Hilo hapa Mpenja TV hapa, hiyo exclusive tunakuja kufanya watatu kwa wakati mmoja.
Aka video nitamtumia ajiandae.
Kwa hiyo amalize saizi, najua leo hapa ana mechi Mtibwa, ana mechi kule Morogoro.
Mechi.
Kufungwa ni kama pai. Kwa hiyo leo anafungwa, ni utaratibu wa kawaida. Sasa atamfunga nani? Kwa hiyo baada ya hapo hapa atanikuta namsubiria. Kwa hiyo mimi sitaki hata kutumia nguvu kubwa kwenye mechi ya leo ya Azam.
Upo.
Mimi na mechi yangu tarehe 20 ni ina umuhimu kuliko mechi ya leo.
Sasa unataka ukamuua kabisa. Mkammaliza.
Iandikwe kabisa tu pale. Alidi Chukuchuku, Pamba Jiji wamshusha Alidi Chukuchuku.
Wewe ni mkatili zaidi ya Tina. Wewe ni mkatili zaidi ya Tina.
Ila ana ukatili, ukatili upo. Alidi Chukuchuku ashushwa daraja.
Daraja na Pamba.
Kuisha.
Da.
Kuisha.
Bwana, kila laheri my brother, tutakutana baadaye pale Azam Complex Chamazi.
Bana, karibu sana, asante sana.
Asante. Bwana, huyo ni Moses William, afisa habari wa timu ya Pamba Jiji Football Club ambako leo hii wanamenyana na Azam FC. Ametoka kuzungumza na wajina wake Moses Mpunga wa Dodoma Jiji FC ambaye ana furaha sana mara jana kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Yanga. Anamwambia bwana, niombee dua ndugu yako, leo nina kibarua. Moses Mpunga amebariki, tutajua dakika 90 zitakwenda kuamua. Moses pia hapa anasema kwamba ameumia sana na kauli ya Zaka za Kazi alichokiendea kwamba endapo Pamba ikishuka daraja. Kwa hiyo mahesabu yake ni kama anaiombea Pamba ishuke daraja. Kwa hiyo leo watakwenda kuoneshana pale Azam Complex na nyasi za uwanja zitakuwa mashahidi na sisi Mpenja TV tutakuwa mashahidi. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Myahudi Poison Khan.